Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi ndugu zangu tuliohudhuria hapa, tukaacha mambo yetu, wengine tukaacha biashara zetu, wengine mkaacha maofisi yenu, lakini kwa sababu mmesikia kuna jambo kubwa, mkaamua kuacha yenu na kuja kuitikia hapa. Na mimi nimeshukuru kupata kuwa msemaji katika jambo kubwa hili. Nilitegemea labda mimi nitaambiwa tia fatha tu, lakini Mungu kawajalia ndugu zangu hawa kwa mapenzi waliokuwa nayo, wameona na mimi nichukue angalau machache mawili matatu kusema. Ilikuwa tuje watu wawili, mimi na Ustazi Ali Kadogoo, lakini kwa bahati mbaya wakati tunajiandaa kuja na yeye akapata dharura ya kwenda Shinyanga. Nikaona basi bora mi nije niseme lile ambalo hata yeye angekuwepo angelisema. Ndugu zangu, sisi ni watu. Sisi ni watu. Na Mungu katika dunia akikuumba kuwa wewe mtu, umebeba dhamana na lawama. Wanadamu sisi, wapo watu ambao itafika siku ya kiyama, siku ya kisimamo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, watu watasimama kuelekea kwa Mola wao. Jua yupo aliyekuanzisha, jua yupo utakayesimama mbele yake. Nachelea kuna watu watatamka maneno mabaya siku ya kiyama.
Kuna watu watatamani duniani wangeumbwa wanyama ili siku ya kiyama wageuze kuwa mchanga. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Atatamani yule ambaye aliyekwenda kinyume na mafundisho ya Mungu kwa kufanya kile ambacho Mungu kakataza, akaacha kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Akishaona namna ya gurudumu litakavyokuwa siku ya kiyama, atamwambia Mungu, afadhali ungeniumba mnyama, siku ya leo nikageuzwa kuwa mchanga. Unajua kuna wanadamu wao wanadhani duniani wamekuja kutalii, au kuna mtu anahisi amekuja duniani kufanya yale ambayo anayoyataka yeye. Kuna watu wao wanadhania kuja kumiliki makampuni tu duniani ndio walicholetewa. Kuna mwingine anadhani mi duniani nimekuja kuwa mtawala tu. Sio kweli, hizo ni fikra potofu. Yapo maneno ya Kiarabu yanasema hivi: kullu masnu'un sunia li ajli swani, kila kilichotengenezwa kimetengenezwa namna ya mtengenezaji, makusudio yake nini? Kwa mfano, mshahara wako kwa mwezi ni 400,000, nyumba unakaa ya kupanga. Inafika mahala mnaweka mjadala na mkeo, mnafanya shura, maisha ya kupanga yamekuwa magumu, tunatoa pesa lakini mshahara wetu mdogo, tutafanyaje tujenge? Mnakubaliana kila mwezi mtaweka shilingi 100,000. Mko tayari kula tembele, kula mchicha, hata kula ugali usiokuwa na mboga, ili mradi mpate 100,000 kwa mwezi. Ndani ya mwaka utakuwa na 1,200,000. Utapata kiwanja. Mwaka wa pili utafanya tena, utanunua tofali. Mwaka wa tatu utainua japo vichumba viwili vitatu, mtastirika. Akija mtu akikuuliza, we kwa nini umepata tabu kwenye maisha kwa sababu ya kujenga? Utamwambia mimi nimejenga kwa sababu ninusurike na habari za kulipa kodi, sina uwezo. Mfano huo upeleke kwenye kununua gari, kununua shamba, kununua ng'ombe. Basi kullu makhluqun khulika li ajli al-khaliq, kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa namna ya muumbaji anavyotaka. Si tumeumbwa kwa maana hiyo, aliyetuumba na malengo na sisi, kama wewe ulivyokuwa na malengo na gari na nyumba. Na ndiyo maana ukisoma katika historia ya uumbaji wetu ulikuwa shida. Hii ardhi walishakaa majini kwa sababu ya kufanya ibada, wakapewa sheria na makatazo, makatazo wakafanya, amri wakaacha. Mungu akaleta kundi kuangamiza la malaika. Kabakiwa kijini kidogo kipindiko mnakiita Ibilisi, kikaenda kukaa mahali ambapo malaika wanafanya ibada ya kumtukuza Mola wao. Kumbe wakati huo Mungu ana process ya kunileta mimi na wewe katika dunia. Kawa amelitengeneza Adam kama dude limekaa, malaika wanalizunguka. Siku moja akawaambia, mnaiona ile ardhi? Wakasema tunaiona. Walikaa kina nani? Majini. Lengo ibada. Walipokataa tuliwaangamiza. Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, basi mimi naweka mtu. Tega sikio usikie. Akasema mimi naweka mtu. Kwa namna sisi watu wa sasa na maneno yetu ya kisasa Na majawabu ambao wametoa malaika, tunaweza kusema malaika waliitana pembeni kisha wakawa wanazungumza jambo. Mmemsikia Mungu huyo nini? Atakaweke mtu. Sasa wewe hutaki. Itakuwaje sasa? Atakuja kuwa fisadi hilo. Litakuja kumwaga damu hilo. Shida nini kuabudiwa? Tukataeni. Wakaulizana, tunakataaje na sisi sifa yetu la ya'suna Allaha ma amarahu wa yafaluna ma yu'marun. Tukataaje? Wakaambizana, twendeni kwa Mungu tukatamke maneno wote ili jambo asipewe yoyote kwa lawama. Wakamwambia, ya Rabbi, tumesikia, lakini atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka uweke katika ardhi binadamu litakuja kufanya uharibifu hilo. Hajakaa vizuri, wakamwongeza sio uharibifu wa yasfiku dimaa, kisha litamwaga damu katika ardhi.
Watoto hawa mambo ya shule.
Mungu, shida yako nini? Kuabudiwa. Nahnu nusabbihu wa bihamdi, sisi tunakusabihi na tunakutakasa, usiliumbe.
Kazi zote wanazoweka, hakuna mtu ambaye asome.
Malaika hakuwakatalia, akawaambia kweli, lakini mimi najua vingi ambavyo nyinyi hamvijui. Wakashuka baadhi ya malaika kuchukua udongo wa aina saba, ardhi ikagoma, ikaulizwa kwa nini hutaki udongo wako aumbiwe mtu? Ikasema na wasiwasi, huyo atakayeumbiwa udongo wangu atapewa amri na makatazo, makatazo atafanya, maamrisho ataacha, hakuna adhabu Mungu aliyomwandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam. Mpaka malaika wa mwisho ndo anachukua udongo wa aina saba, anapelewa Mungu, anaufinyanga, anamtengeneza Adam. Adam anaanza kutengenezwa.
Imani ya usidi au tarehe 6.
Kisha Mungu anamchukua Adam, anamfundisha baadhi ya vitu, majina yake, kisha anavipeleka kwa malaika, anawaambia niambieni kama nyinyi mnajua ghaibu. Malaika wanasema hatujui. Adam anaambiwa waambie. Adam anataja, Mungu anawaambia malaika usjudu li Adam, sujudieni Adam. Wanasujudu malaika wote, Ibilisi linagoma, linasema mimi siwezi kusujudu. Unajua Ibilisi utata hajaanza duniani, alianza huko huko kwa Mungu.
Ya watu nani manispaa nimetoka mimi.
Eh? Mungu hakutaka kumwonea, akamuuliza nini kimekuzuia? Antasjuda lima khalaqtu biyadayya, kusujudia kile ambacho nimekiumba kwa uwezo wangu. Akasema ana khairu minhu, mi bora kuliko huyo. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto ili umeliumba kwa udongo, sisujudi. Pale ndiyo laana ikashuka sasa. Baada ya kushuka Adam wakatiwa katika pepo, akaumbiwa Hawa, akaambiwa kuleni vitu vyote, wala takaraba hadhihi shajara, huu mti matunda yake msile. Tizama lugha ya Kiarabu ilivyokuwa bora, ndiyo lugha bora duniani kushinda lugha zote. Chukua neno takaraba kwa maana muthanna, sio kwa maana hawa wawili hawa, ndiyo lugha inayojulisha Adam na Hawa walikuwa wawili. Takaraba, ingekuwa mmoja ingekuja takarab, ingekuwa wengi ingekuja takarabu. Maneno haya ukichukua tafsiri ya Kiingereza hupati kujua wale watu wangapi. Lazima utasema you are not clothed with this au with that. Utatumia neno you. Hivi you ni wangapi kwa Kiingereza nyinyi wasomi? Mimi maana nimeishia la tatu. You wangapi? Mmoja you, wawili you, watatu you. Au kwa Kiswahili msikaribie mti huu, msikaribie. Wangapi? Wawili msikaribie, watatu msikaribie, wanne msikaribie. Kiarabu ndio lugha ambayo ukiwa ndani kaitwa mtu nje utajua huyo mwanamke au mwanamme. Ukisikia anta japo humuoni utajua huyo mwanamme. Ukisikia anti utajua huyo mwanamke.
Lakini Kiingereza ukisikia you, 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 utajua huyu mwanamume au mwanamke. Waislamu mtajua? Huwezi kujua. Ndio lugha bora katika dunia. Kuna mtu alikuwa ananiambia bwana Kiingereza, nikamwambia hapana bwana, Kiingereza lugha ya biashara, kwa sababu Kiingereza hata mbwa sometime anazungumza. Umekuja nyumbani kwangu kipindiko ndo nakaa Masaki na mihela kweli kweli, na bonge la jumba, geti kubwa, nje nimeweka mbwa. Unatoka kwenu huku unamfuata shehe, ukifika pale unakutana na mbwa kwanza, anakuuliza hu hu hu, hivi huu kwa Kiswahili ni nini? Akuuliza nani nani? Wewe unatakiwa umwambie mimi Saidi namtaka shehe. Wewe unakimbia. Mbwa anajiuliza bwana, mimi nimemuuliza huyu sio mtu mwema huyu. Anakuunganishia huko. Sasa Adam na Hawa, Ibilisi akawashawishi wakala. Sikiliza historia yako, alafu fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Walipokula wakaasi, Mungu akawafundisha neno la kutubia. Walipotubia, Mungu akawateremsha katika ardhi, nikapatikana mimi ninayesema na wewe unaitazama na kunisikiliza. Upatikanaji wetu sisi ulikuwa mgumu sana. Babangu na babako, mamangu na mamako wanapokuwa katika tendo lao la jimai la starehe, baba akikohoa mkohoo mmoja anatoa mamilioni ya sperm yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakaa baina ya siku 7 na siku 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama mnaita ova. Zinaingia mbegu mbili tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anazipeleka katika mji wa mimba. Nyinyi mnaita uterus huko shule, si tunasema faja'alnahu fi qararin makin, kisha Mungu anaweka katika sehemu iliyotulia. Pale unakaa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili una change unakuwa pande la nyama, 43 Mungu anakutia sura, anakutia mifupa, anatumwa malaika anakuja anakupulizia roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako ukiwa na siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani anakulinda kwenye tumbo la mama yako pale? Na anayekulinda anataka nini? Nani anakulinda? Wangapi kina baba na kina mama wanafanya jimai, wanavaa mipira ili mradi mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe Mungu kamshika mkono baba yangu na baba yako, mama yangu na mama yako, hawajatumia mpira wowote. Kina mama wangapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitalini wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika inatoka. Mimi na wewe Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hakuchoma sindano wala hakunywa kidonge. Kina mama wangapi wanajifungua watoto, mtu anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto anamtia katika mfuko, anakwenda polini anamtupa, au anakwenda kisimani anamtumbukiza. Kitoto kinakaa masaa 2 dakika 45 kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mamangu na mamako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mifuko akatupa jalalani tukafa. Anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, anataka tuswali, tufanye ibada. Unajua Mungu fundi. Spika, ukiona nazidi sana nigongee, maana mimi maiki hii nitasema mpaka saa 10 hapa. Mami ndo ugonjwa wangu. Nitasema utakula raha mpaka utasema basi. Lakini wakati unafikisha hizo siku unapuliziwa roho, jua ndio siku ambayo unaingia mkataba na Mungu wa mambo manne. Malaika anakufuata ulipo katika tumbo la mama yako, Akiwa na kaunta buku na peni yake isiyomalizika, kisha anakuita kwa jina kabla jina ambalo babako na mamako hawajakaa vikao kukuita. Kama Aisha atakuita Aisha, kama Fatuma atakuita Fatuma, kama Abdallah atakuita Abdallah, kisha utaitikia Rabeka. Atakwambia Mungu kanituma, nataka kupeleke duniani ukafanye ibada. Kula atakupa yeye, riziki atakupa yeye, afya atakupa yeye, ukiumwa atakutibia yeye. Mungu anachotaka kujua miaka mingapi na kutosha ya kufanya ibada. Unawaza, unafikiria, Mungu nipe miaka 60 inatosha. Unaulizwa inatosha hiyo? Haina nitosha sana. Dondoka saini basi. Unaandika Ali bin Athumani nimedondoka miaka 60 ya kukaa duniani. Fatuma binti Athumani nimedondoka miaka 60 ya kukaa duniani. Wengine hapa mmeandikisha miaka 60, wengine 70, wengine 40, wengine 35, wengine 20. Kila mtu hapa ana umri alioandikisha kukaa duniani, ukimalizika atakwenda kaburini kujibu. Wewe jione dunia yako tu. Na ndio maana mwili Mungu mwili wako akautengeneza unakunjika. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya ibada, kuswali. Mungu angekupa ibada ya kusujudu alafu mwili wako umekakamaa hivi, ungepata hoja. Sasa Mungu mimi nasujudu vipi? Lakini ukitaka mwili itidali unakaa, ukitaka rukuu unakaa, ukienda sijida mwili unakubali, ukitaka kuinuka mwili unakubali, kila unavyoupinda mwili wako akautengeneza unakubali. Kisha akakuwekea damu, damu ambayo upati tabu ya kwenda kununua, ili mradi usipate hoja kwamba Mungu nilishindwa kwenda katika mambo ya dini kwa sababu damu nilishiwa na pesa sina. Unaonaje Mungu angetutengeneza kama matrekta au magari au mabodaboda hayaendi shati yatiwe petroli, na we kila ukitembea damu inaisha. Kungekuwa na station za kuuza damu, kisha Mungu angetumbia mtungi maeneo haya ukaona mfuniko. Unakwenda station, ntilia buku tano bwana, unafungua, anachukua mrija, unafunga, unaanza kutembea. Umefika barabarani, damu imeisha, unampigia mwenzio, imamwe kachukulia kidumu cha lita 6 pale station. Anakwenda station, kidumu cha lita 6, anakufuata ulipo, anakumiminia, unajipiga tanyinyi jini, unaanza kwenda. Nani angeweza kuishi?
Sallu ala nabi.
Kisha jeuri mkubwa, we dini ya Mungu utaki, kazi ya Mungu utaki, we upo tuna mambo yako mazali, una magari, una majumba. Kulikuwa na mtu ana majumba kushinda Firauni na kaondoka. Macho haya ulipii chochote. Mungu angesema macho unalipia kama uniti za umeme, yaani uoni mpaka utie unit. Mungu angetumbia dude hapa katika paji la uso lina namba namba. Unatoa 5,000, malaika Jibril anakupa uniti 6, unalalamika, Jibril bwana, 5,000 yote uniti 6. Unamwambia mwenzio niekee bwana 15 30 leli, okay, macho yanafumuka. Imeisha hela, macho yanafumba. Tungekuwa tunaweka bajeti za kulala na kuamka. Unaamka saa 2, unalala saa 2, unaamka saa 7 ya mchana. Na ukiamka ufinyui macho, unafumba uniti zisiishi.
Sallu ala nabi.
Lakini Mungu wa inna hadainahu sabila imma shakira imma kafura, kakuachia mwenyewe njia mbili, ukitaka fata, ukitaka acha, lakini utakutana naye siku ya kutolewa roho. Hapo ndo unaletwa duniani sasa, na wakati huo ndo unatia saini miaka yako ya kukaa katika dunia. Na miaka 60 70 tu ukizidishiwa umepewa zawadi. We kama ulikuwa hujui hiyo 80 bonus, zawadi hiyo. Na Mungu akikupa miaka 80 90 hakuachi bure. Anasema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Ukiwa na miaka 80 utatembelea mkongojo. Una miaka 80 macho hayaoni mbali. Una miaka 90 ndio wewe uko ndani unatolewa na kuingizwa ndani. Una miaka 100 atajua ulioni. Lakini 60 70, kama una 59 kakangu unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kwani unafikiri serikali hawana akili waliposema miaka ya kustaafu 60? Wanajua ndio mwisho wako.
Tekibir.
Wanajua ndio mwisho. Kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone. Kuna mtu ana 70 anatazama kweli kweli. Wewe ndio safari hiyo.
Hujakuwa wewe huna mambo ya dini, fanya, ndo safari. Kama una vijumba vya wakfu toa msikitini, uondoke salama. Tatizo bwana, watu ukiwatajia kufa unakuona wewe Sheikh Shafi umevurugwa kweli. Kufa uzembe tu, yaani watu ndo akili yao. Wanakwambia kufa uzembe. Hata vibaka kwetu kule Dar es Salaam, labda kibaka gari inapita kapora, alafu ananyosha barabara anakimbia, watu huyo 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 huyo, kamata piga, hey, hey, hey. Wakamkamata wakampiga mpaka kafa. Vibaka wenzio akikaa maskani wanatiana ujinga. Yule mwana kufa kataka mwenye. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Iba kimbilia bondeni bondeni huko atakukamata nani? Hata wewe ukipelekewa habari ya msiba, ukiambiwa mzee Saidi kafa, utauliza vipi, alikuwa anaumwa? Unamwambia ndio, sukari bwana, miezi 6 kaenda South Africa, Marekani, lakini sukari imemuondoa. Mtu anajilita yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, alafu kila asubuhi nafanya mazoezi. Anajiwithdraw kwenye tatizo iliyomfanya mwenzie afya, anajitoa. Bwana Abdalla kafa nini, boda boda kaingia vibaya, semi likawapitia wote wawili na dereva wake. Anakwambia kwenye maisha yako shaye kuona mimi napanda boda boda? Mimi sipande, wale sio madereva wale, ndio maana tunakufa. Anasahau Mungu anamwambia Mtume, innaka mayitu wa innahu Muhammad, we maiti na umma wako maiti vile vile. Imekuja al-i'tibaru masayakun, Muhammad maiti na umma wako maiti vile. Sasa haya ndiyo maisha yetu na ya mwisho. Na ukitaka kujua kwamba wewe dunia sio ya kwako, achana na dunia, fanya mambo ya Mungu kama Ukhti Raya na wale wanaomsupport. Itazame sura lako. Ukifika nyumbani, chukua picha uliopiga mwaka 95, picha tu chukua, alafu ile picha iweke ukutani, kisha chukua kioo chenye kujiona kiweke ukutani. Jitazame sura lako la sasa na 95 linafanana? Mashehe, linafanana? Unaweza kujikataa, sio mimi huyo eh? Sura tayari ishabondeka. Na kubondeka manake sura ndo inataka kwenda kaburini. Sasa tujitoe kwenye kheri kama haya mambo ya mayatima. Haya mambo ya yatima, dakika 5 hizi nimalizie. Haya mambo ya mayatima ndiyo mambo hadithi zimetoka, ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha, Mtume anasema mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mungu anasema wahofie watu ambao wataondoka katika dunia wameacha watoto wadogo, namna gani wataishi? Mayatima wanateseka bwana, sio masiara. Mayatima wanapata shida kweli kweli, na sisi hatutaki kuwekeza kwa mayatima, wanateseka. Tazama mwezi wa Ramadhani unaokuja, ndo utajua maskini na mayatima wanapoteseka. Kuna watu Mungu kawapa uwezo futari yao watu watano, lakini wanaweka sahani 10. Basi mtu anaenda kama anapiga ngoma, anakwenda huku anarudi huku, basi chengine kinachukuliwa kinamwagwa katika shimo la takataka. Pembeni kuna maskini na yatima cha kukila hana. Siku moja, siku ya Idi, Mtume alikuwa anapita anaenda zake msikitini, akawakuta watoto wanacheza. Mtume akasimama akawatizama wanapocheza, lakini alipotizama pembeni, fawajada swabi anwaqifan yabki, akamkuta mtoto mdogo amesimama pembeni analia sana. Mtume akamfuata akamwambia, nini kinakuliza leo siku ya Idi, kinakuliza nini? Yule mtoto ana hasira. Unajua mtoto akiwa na hasira mazungumzo yake, daani, niache, ayuha rajul, wewe ni mtu, niache mimi, sitaki kuulizwa ulizwa. Lakini wahuwa lam ya'rifu ka annahu nabi, hajui kama huyu ni mtume anayemuuliza. Akamwambia niache, fa inna abi, hakika baba yangu mimi mata, amekufa, moja katika vita aliyokwenda kupigana na bwana Mtume Muhammad.
Na mama yangu akaolewa na mwanamme asiyekuwa baba yangu. Fa akhadha dari, yule mwanamme akachukua nyumba zangu zote. Wa akala mali, kisha akala mali zangu zote, kisha akaniacha kama unavyoniona, jaian, na njaa, sina chakula, hazinan, dhalilan, na huzuni tena dhalili. Falamma ata yaumul Eid, zama ilipokuja siku ya Idi, raaitu sibyana yalabun, nakuta watoto wenzangu wanacheza. Fatashaddada li huzni, basi mimi huzni nanizidi mara mbili, daani niache, sitaki kuuliza. Wangapi watoto hapa wanakosa nguo za sikukuu? Wangapi hapa kusoma kwao shida? Wangapi hapa watoto wanaishi katika maisha magumu? Na sisi tuna uwezo. Mtume akamwambia, unaridhia mimi niwe baba yako na Aisha awe mama yako na Ali awe ammi yako na Fatuma awe dada yako, Huseni na Hasani na Huseni wawe ndugu zako? Mtoto akajua kumbe huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia, kwa nini nisiridhie? Mtume akamchukua akampeleka nyumbani kwake, akampa chakula, akamvisha mavazi ya Idi, akanunuliwa vizuri. Yule mtoto akatoka mbio kwa wenzie, katikati akawa anacheza. Wakamwambia, wewe ulikuwa unalia nini sasa unafurahi? Akasema, kuntu li ghairi abi, nilikuwa sina baba mimi. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ami, sasa hivi babangu mimi ni Bwana Mtume Muhammad, na Aisha mimi mama yangu, Ali ami yangu, Fatuma dada yangu, Huseni na Hasani wale mimi ndo wadogo zangu. Watoto wote wakanyanyua sauti wakawa wanalia, wakasema tunatamani na sisi baba zetu angekufa katika vita pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Tuwalee mayatima, tuwathamini mayatima, tuyashike haya vizuri. Asiyefanya ibada aanze kufanya ibada leo, anaipenda dunia aache kidogo dunia ipe mgongo, kwa sababu dunia hii tutapita. Chukua mfano tu katika nchi yetu, aliyepigania huru Mwalimu Nyerere kapita, Benjamin Mkapa kapita, Magufuli kapita, na sisi wote tutapita. Cha msingi turudi kwa Mungu, tuyafanye mambo ya kheri ili tukaishi vizuri Firdausi na Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.